Wadau katika sekta ya ujenzi wa nyumba wanasema kupita kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 kutasababisha msukosuko wa kiuchumi humu nchini. Mwenyekiti wa chama cha wadau wa sekta ya ujenzi wa nyumba, Kinyua Wairatu, alisema marekebisho yaliyopendekezwa kuhusu sheria za ardhi yataongeza umaskini miongoni mwa Wakenya ambao tayari wamelemazwa na mzigo wa kiuchumi. Mswada huu unanuia kuwatoza ushuru wamiliki wa ardhi katika maeneo ya mjini.
Independence. This is the first genuine demonstrations that have ever happened. You see genuine people. Sometimes back, politicians were paying people to demonstrate on their behalf. But now it's a concerned Kenyans. The people who are demonstrating, they are people who feel they are placed to their head. And that's why we are here today to oppose this bill because it has a lot of issues. It is making Kenyans refugees because we don't have a right to own a land without paying levy. And now we are paying levy, we will be charged to we will be forced to pay annual land rates, which was not there.